Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Yeah, sasa hivi naona ameamua.
Sasa hivi naona ameamua bwana. E bwana, kitu kikubwa ambacho nataka ujue kwanza, ile ngoma yake sasa hivi imetembea sana.
Unajua ina kama 825,000 ya ndani ya siku 4.
825,000 eh?
Kwa hiyo itakuwa ipo namba 3 kwa Tanzania.
Ndio, na iko namba ngapi on trending? Ipo namba 3 on trending na ina 827,027.
Ya, inatembea sana.
Yeah, inatembea mno ndani ya siku 4 bwana. Na hapa naona ina likes 42,000, dislike 1800. Hao ma haters sijui wanatokaga wapi hawa?
Wakosekani bana, kwenye issue yoyote lazima wawepo.
Hawakosekani yani. Tanasha katembea, hata subscribers wanatembea sana.
Sana.
Amefikisha 159,000.
159,000 ya sana.
Wengi mno, wengi mno. Anatembea mno mwanadada huyo. Comment hapa naona ni 4200. Of course watu wana comment nini, ngoma inatembea. Iko namba 3 on trending na kama ambavyo alitujuza ili trend Saudi Arabia, Oman huko Uganda, Qatar huko ikaingia mpaka namba 1, Kenya pia na sehemu zinginezo nyingi tu.
Qatar. Kwa ni worldwide song.
Kwa hiyo ya ni worldwide song. Unajua Tanasha Donna Oketch bwana kaka wimbo amekapatia.
Amekaotea sana, amekaotea, anajua kuimba kifupi.
Amekaotea mno. Kweli.
Mimi nimemappreciate toka kwenye ngoma ya Gere akiwa na mpenzi wake mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Alifanya vizuri ile ngoma, nikasema kumbe huyu dada ni hatari sana eh.
Kweli. Hatari.
Unaona, na Siba anakuja kuzilisha sasa, hata kama ikiwa peke yake anaendelea kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Ngoma ni ya kwake peke yake na amefanya vizuri bana. Ngoma inaenda kwa sawa sawa.
Amefanya vizuri sana.
Watu waendelee kuicheki ambao hawajaiona.
Yeah.
Tanasha ametisha sana humu.
Yeah. Yeah, ndani ya siku 5 tu hapa nadhani itagonga milioni 1 tayari.
Na inatembea milioni
Unaona eh? Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa msanii wa kike kusapotiwa hivi alafu YouTube account yake ni ndogo hivyo. Unaweza kuona kabisa kwamba watu wengi wanampenda sana mwanadada Tanasha Donna Oketch.
sana, wanampokea fresh sana.
Kweli. Sasa stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kwamba Tanasha bwana akaweza kutujuza baada ya kuona kwamba wasanii wote design kama kwa sasa hivi wamesala au
Sasa hivi unajua mwezi Ramadhani umeisha. Naona sasa hivi ni mwendo wa kuachia majiwe tu juu ya jiwe, jiwe juu ya jiwe.
wamechanganya. Ya, wamechanganya.
Yeah.
Yani hawa wasanii wanachanganya madude.
Kweli.
Unajua Harmonize jana ameachia bwana kijana wake.
Kijana wake ameachia asubuhi, imetembea sana, ina kama saa 18 19 sasa hivi ikiwa na views kama 200,000 na sehemu.
Kijana wake ameachia ngoma ambayo inatembea sana.
Kwa hiyo imetembea sana sana.
200,000 na kitu. Ya, imeenda mno na lakini vile vile Alikiba naye pia
Yeah, kweli. Alikiba naye katoa alert kwamba ngoma inaitwa So Hot, yani ya moto, ni hatari sana.
ya moto. Kweli.
Yaani wimbo wa jina tu kwanza linaonyesha ni hatari.
Ni hatari.
Yaani So Hot. Yaani sio kwamba wimbo tu, yani jina la wimbo inaitwa So Hot, wa moto.
Wa moto.
Kwa hiyo ni hatari sana.
Wa moto nini sasa sijui.
Alikiba naye unyoya sijui nini. Mambo ni mengi sana mwaka huu.
Mambo ni mengi kwa kweli.
Kuja mwaka huu tutakuwa tumeshaona vitu vingi sana.
Kweli kabisa.
Ya, kwa Alikiba naye amesema ngoma mpya inakuja, wajiandae mashabiki zake wakae tayari.
Yeah. Yeah. Na mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuona hivyo sasa, naye kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kusema kwamba hey loves, tufike 1 million haraka. I drop the next video on them really quick. Au vipi jamani? The Bombo Crat way. This next one is hardcore. For those who don't like slow songs. Anasema kwamba but for now sawa, link on my bio. Maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba jamani, vipi wapendwa wangu, tufike milioni 1 haraka iwezekanavyo ili nitoe video nyingine kwenu. Anasema kwamba au vipi jamani, anasema kwamba hii ijayo ni hardcore. Kwa wale wote ambao hampendi nyimbo za taratibu. Maanake ni kwamba anataka kutoa moto wa hatari.
Hii ngoma ya ngoma moja ambayo nahisi atakimbiza, atalapu, kwa sababu hadi kote unajua kwamba ni ngoma fulani ngumu zile unachana nini kama makina Cardi B, ma Nicki Minaj, wale nani wale madada wale malapa wale basi Wakina Rosa Ree, unaona vitu kama vile, siache kuongea wa nyumbani.
Atakimbiza. Marapa wale.
Rosa Ree ni bonge la lapa ise, mimi namkubali sana kibongo bongo.
Yeah. Kweli.
Bonge la lapa sana, afu ni mtu mmoja ni mkubwa lakini watu hawajuagi ukubwa wake.
Kweli. Kina Chemical.
Unajua ya Chemical Rosa Ree kwanza, Rosa Ree bana nyimbo yake anazoimbaga namuelewa sana. Alafu Rosa Ree ni mtu mkubwa watu hatujui. Rosa Ree alikuwa ambassador moja na kinywaji cha Berela ile aliyokuwa Diamond. Alikuwa ambassador na lakini watu walikuwa hawajui. Kinywaji cha Rick Ross naye alikuwemo lakini watu hawakujua kama naye alikuwemo.
Hawakujua.
Yeah, kwa maana Rosa Ree ni mtu mkali sana kwa issue ya rap tu ni hatari. Kwa hiyo bana anatuzusha hapa nani Tanasha kwamba na yeye anakuja Kwa wale ambao walikuwa wamezoea ngoma za slow anabadilika sasa. Kwa maana hii ngoma iliyotoa ya Sawa ni slow sana. Unajua yani ngoma fulani ya kubembeleza, ya kusikiliza, imepoa, umeona?
Ngoma fulani ya kusikiliza.
Kwa sababu anasema next time nakuja na hardcore. Kwa wale ambao hampendi ngoma ya slow, sasa itakuwa ni hardcore, mjiandae kwa hilo.
1 million tu.
Nataka tu ifike tu 1 million alafu aachie ngoma nyingine. 1 million nahisi kesho inaweza kafika kwa sababu si 800,000 na elfu ishirini na kitu.
Laki nane elfu ishirini na saba.
Kwa bado kama vile laki moja na point something.
Yeah, laki moja kama na elfu sabini na tatu.
Kwa hiyo laki moja kama na sabini na tatu maana yake ni within one day inaweza kafika.
Yeah.
Inafika.
Yeah, inafika.
Inafika. Kwa maana
One day na labda na nusu hivi, lakini one day almost.
kwa sababu Masaa kama kweli watu wanaangalia.
Tutoe 2 days tu.
Watu kama wanaangalia kabisa ngoma inapotoka, yaani siku moja inakuwaga na watu views wengi sana.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake tunategemea kesho muda kama huu tunaweza kuwa tumeshafunga milioni 1 alafu tunaanza kusubiria ngoma nyingine kutoka kwa Tanasha.
Kweli.
Yeah.
Na manake utaratibu wake pia amefuata ule utaratibu ambao Harmonize pia alikuwa anataka utumie.
Alitaka kutumia 1 million.
Kwamba 1 million another hit.
Anaachia nyingine.
1 million another hit, lakini kwa sasa hivi ameona kwa vile na msanii tena mwingine tena inabidi nibadilishe utaratibu.
Na msanii mwingine, ngoja Wanabustiana, huyu hapa anatembea afu nakuja anaachia hivyo kitu kama kile unajua.
Yeah.
Of course alifanya waliachia One Night Stand ikatembea, ameachia Fall in Love imetembea, anakuja ameachia mwenzake nani itatembea, afu baadaye anakuja anaachia tena yeye mwenyewe kitu kingine. Kwa maana yake bana Tanasha naye ametuinform hivyo bana, tusubirie ngoma mpya bana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Naona hapa comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba we are soon to don't worry honey, just relax and watch your army. Mwingine anasema kwamba to gain farm. Kuna mwingine akasema kwamba yes we are waiting for it. Kuna mwingine akasema kwamba Queen Donna. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana, hashtag za moto kama zote. Wengine wakisubiri na nini, wengine loves kama zote.
Wanasubiria ngoma.
Kuna mwingine akasema kwamba na uimbe Kiswahili au vipi? Watu wanataka bwana achanganye na Kiswahili pia.
Kama unajua kama ngoma ya Sawa ina sound good kwa sababu ka mix Kiingereza Kiswahili.
Na Kiswahili.
Kwa ngoma fulani ambayo ina sound nice, yani ukisikiliza una fly, yani kama uko stressed sana una mawazo yako na msongo wa mawazo, sikiliza ngoma ya Sawa.
Yeah.
Hii ngoma bana iko fresh.
Iko fresh mno.
Sawa. Tusubirie ngoma inayofuata nyingine kwa sababu amesema itakuwa ni hardcore. Kwa tuangalie je, anaweza kwenda hii miondoko ya hardcore, anaweza?
Anaweza hardcore kweli?
Ya, anaweza leo useme yeye mwenyewe. Si atakuwa peke yake tena, si ndo atafanya ma featuring ya kuzidi na wasanii wengine mahardcore wenzake.
Yeah.
Sasa tusubiri ngoma yenyewe ije, maana si hatuwezi kuongea sana kwa sababu ndo katoa alert kwamba Yeah, next time na come baada ya kufikisha 1 million views.
Tukaribu hondo.
Kwa anasubiri tu hilo tu mashabiki zake tu ambao hawajaangalia video hiyo ya Sawa, waingie kwenye bio yake, waangalie, waingie kwenye channel ya YouTube yake, waangalie video ni kali, utafurahi na mimi utaenjoy.
Sasa hii ngoma hivi mimi nawaza tu kwamba vipi ingesapotiwa na Wasafi ingefika wapi?
Ingetembea sana.
Eh?
Sana, ingetembea sana. Unajua huyu mzazi mwenzie anaweza kama kaweka ngumu fulani hivi. Ila wenyewe wanajuana bana, tusiseme sana na tusiwajaji sana. Ya, mimi naamini kuna kitu labda wanasapotiana kwa namna moja au nyingine, si ambao tujui, kwa sababu hizo ni siri za ndani zaidi. Kwa hiyo kwanza kuingilia maisha ya watu, tunajikuta tunaletewa barua hapa bana ise, na sisi tukawa kama Mwijaku. Nyewe mnanifuatilia sana bana, barua unakutana mlangoni hapo, na ambao amehitajika mahakamani.
Kweli.
Kwa hiyo inakuwa sio fresh. Basi hayo mengine tuyaache, hiyo ni siri ya ndani, maisha acha yaendelee bana.
Tusapoti kutosapotiana, tuyaache.
Ya, kwa hiyo hizo kwa sababu hata kama hajamsupport lakini ngoma inatembea ndani ya siku 4 kufikisha views 800,000 ni wengi sana.
Kweli.
Sana. Kwa hiyo bana hayo mengine tumwachie Diamond na familia yake, Tanasha na familia yake.
Tuyaache. Kweli.
Kwa acha maisha yaendelee.
Kweli. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.